J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hatumtaki Mangungu. Baadhi wanasema Mangungu bora. Unadhani hili jambo litakamilika? Sababu tumemjadili kwa kina, kwa muda mrefu kweli kweli hapa. Na kwa kina kwa ndani zaidi. Wewe unadhani hili jambo litawezekana kweli? Kwa sababu baadhi yenu wanasema Mangungu anafaa, lakini baadhi yenu wanasema Mangungu hafai.
Katika 100% wanaosema Mangungu anafaa ni 5% tu. Lakini hiyo 5% ina nguvu kwa sababu wao ndo viongozi wa wilaya. 5% tu, lakini ina nguvu kwa sababu ndo viongozi wa wilaya. Viongozi wa matawi wanahesabika, wanamng'ang'ania Mangungu. Matawi mengi Mangungu hawamtaki, sisi tunatembea kila kona. Ndio kama wale kina Shabani kwa sababu wa 20% wanakula nayo. Ndio hao wanakaa na katiba zao, wanamng'ang'ania Mangungu. Mtu anakuambia hata kama katiba ina mapungufu ndo katiba yetu. Hayo katiba ina mapungufu, unawezaje kusema mwongozo wetu huu? Kama muona mwongozo una mapungufu, uona kuongoza huu? Eti gari limeshazima taa. Wewe kule mbele utaona kati kuna kiza. Linakuongoza nini sasa? Wewe unaweza kwenda kwa idea tu. Sio unaweza kwenda kuingia kwenye korongo. Alafu anasimama anazungumza. Unajua vitu kuongozi kipaji blaza. Sio tu umepewa sekta huko, unavimba meta kubwa, mimi kiongozi mkubwa. Uongozi kipaji uliojaliwa na Mwenyezi Mungu. Pamoja kila mwanaume alioumbwa ni kiongozi. Na ndio maana hata mitume iliyoshushwa na Mwenyezi Mungu yote, hakuna mtume mwanamama, wote ni wanaume. Kwa sababu kila mwanaume ni kiongozi, lakini wapo wanaume wanaongozwa na wake zao nyumbani. Kimya kimya wewe hujui, labda mpaka wewe jirani yako. Lakini unaweza ukaja wewe ukampa sekta usijue, akaja akaharibu. Utakuja kukumbuka shuka usiku umekucha. Kwa hiyo naamini nusuru yetu sisi. Sisi tungekuwa kama nyuma mwiko. Mangungu saizi kitambo tu kashajiuzuru. Kwani angemaliza hata wiki toka dabi ishi. Saizi kitambo tu angeenda kuongelea kwao Kilwa. Lakini sisi hatuna misimamo hiyo.
Kwa hiyo kwenye misimamo kidogo mpo tofauti na wenzenu.
Tuko tofauti. Yaani sasa mioyo yetu inaonekana kama tumetolewa nyongo kama mitume. Sababu mitume imetolewa nyongo. Sisi tuobaki wote tuna nyongo. Lakini shangaa nyongo za Simba zina uchungu. Yaani nyongo za wana Simba zina uchungu. Tungekuwa zina uchungu saizi yule hayupo. Mchunga yuko wapi? Mchunga aliondolewa kikatiba. Mchunga si anataka kutimuliwa na Bakola yule. Kajiuzulu akiwa huko si baharini. Timu yenu hiyo hapo. Mpaka leo Mchunga unamsikia kuzungumzia mpira. Umafia walomfanyia nyuma mwiko. Kwani hayupo? Yupo. Lakini umemsikia anazungumzia mpira mpaka leo? Ushakumsikia? Mbona viongozi wengine wa zamani wanazungumza, kwa nini yeye asizungumze? Yule aliondoka kikatili. Wewe ushapigwa tano alafu unabaki. Tushashangaa wazee wetu eti tunapigwa tano wanaitisha kikao cha ushoga. Itiani kikao kumfuata nyumbani kwake. Yaani kikao kinafanyika kwa Mangungu. Kikao unaenda kufanyisha ufanyia wapi? Kikao tunafanya kwa Mangungu pale. Saizi ingekuwepo yule. Lakini mpaka wazee sasa hivi hatuna, tuna wazee wengi 20% tu. Wakipewa shilingi 2000 kofi la nyani, wametulia kimya. Maandamano walikuwa wanajibu kila siku. Nyuma mwiko akiandamana nao wanaitisha press wanajibu. Sasa hizi umewaona? Ni mwabusi wanakuja kujibu, wanamtetea Mangungu. Sasa pale una wazee. Pale una wazee pale. Pale kuna kimvuli cha wazee. Sasa Simba wazee sasa hivi hatuna.
Sasa Simba hamna wazee.
Simba sasa hivi na vijana tu. Wazee wapo tu kwa ajili ya 20%. Wazee hakuna Simba. Yaani kama tunakaa tunategemea wazee, tafeli. Simba wazee hamna. Wenzetu wazee wale kila siku walikuwa wanaandamana kwenye bwawa hapo. Na kutangaza kabisa ole watu tukate pointi. Kuna mzee wa Simba saizi anasema dole yake kiongozi apeleke timu. Ulisikia kuna kiongozi wa Simba leo kuongea?
Usikie.
Ole yake Mangungu apeleke timu. Angepeleka yule. Kama wale wazee wangesimama na kugoma, wangepeleka kwa timu. Tunaona kimya ndani kimezidi. Sasa ole yako mtu apeleke timu uwanjani. Mangungu asingepeleka timu. Lakini hakuna hata mzee mmoja aloongea kauli kama hiyo. Sasa Mangungu asipeleke timu. Saizi anatamba tu. Mtu akiuliza anauliza kwa mimi nina kosa gani? Kwani hajui kama ana makosa? Anajua sana. Lakini anajibu vile kwa sababu ana engo zake anazozitegemea.
Lakini wanasema Simba ni timu ya mpira, ile haipo kwa ajili ya kugoma.
Kufanyaje?
Simba ni timu ya mpira, haipo kwa ajili ya mabishano na kugoma goma.
Kwani National Real sio timu ya mpira? Au kikundi cha gofu kile?
Timu ya mpira.
Sikiligoma. Hawakugoma National. Kacheza mechi ya pili na Zamalek. Ligi simeisha Misri.
Kuna haki haikufaa.
Naka wabingwa. National Real kagoma Misri, naka wabingwa. Na waamuzi ndio wale walikuja kuchezesha dabu yetu. Si ndio wale waliowakataa wale? Wale wale waliowakataa. Mtu anapeleka mguu na mtu anafunika penalti. Yaani kashainua 6 namna lakini refa anafunika. Kisa kashaandaliwa kwamba nyuma mwiko lazima awe bingwa. Wewe refa bora unakuja kujaribia CV. Alafu watu wanakaa wanajadili, waamuzi safi sana amechezesha vizuri. Kachezesha nini vizuri pale? Si bora tungechezesha nao kina Lajiga tu. Wale tofauti gani na kina Lajiga?
Msifia wenyewe yule.
Nani kamsifia?
Wana Simba.
Tunajua kwamba kuna waamuzi wakitoka nje nadhani watakuja kutofasiri sheria. Wala hawakuja kutofasiri sheria. Sawa? Wale walikuja kuharibu sheria tu. Mtu kashapanga kuwa bingwa. Wewe waamuzi wale nyuma mwiko angekuwa kwamba hawapo kwenye mipango yake, angecheza ile mechi. Nyuma mwiko unavyomjua wewe, kaandamana watu wajiuzuru. Waamuzi wale waje kutofasiri sheria, nyuma mwiko angekubali? Wangebeba mabango pale. Hatuchezi, badilishwe tena tarehe, ingebadilishwa ile. Mpaka leo ligi ingekuwa haijaisha. Lakini wale mpango wao ndio maana wamecheza. Wanajua vote atakavyokuwa Simba toboya.
Mpango shaandaliwa, biliani linawiva lishapaliliwa mkaa. Asisi hatujui, wenzetu washajiandaa na ndizi na pilipili. Wanakuja kula biliani. Sisi tunajifanya kuja pale kuja kuenjoy. Na sisi tulikuja kama mtego tu. Kimetokea tumeanza kuwasha moto. Lakini umoto tulivyowasha, tungepambana na wazee wetu mpaka saizi. Mangungu saizi yuko Kilwa huko kashachukua fomu saizi anagombea ubunge huko.
Ulikuwa na maana gani ile uliposema leo kipindi kile mechi inachezwa leo hapa ashinde Yanga ashinde Simba ubingwa ni wetu, na baada ya mwisho wa siku ubingwa ukaenda kwa Yanga moja kwa moja?
Niliamini viongozi wangekuwa weledi, wangesimamia sheria na kanuni. Sisi tulikuwa mabingwa. Kulikuwa kuna umuhimu wa kuleta timu pale. Sawa, baada ya mechi kuisha wale wangepewa pointi 3 na magoli 3, alafu sisi tungeandika ukurasa wetu. Maana wao walipeleka bahasha kasi. Sisi tungepeleka barua. Nao singechomoka wale. Lakini kilichofanyika 2017 cha kina nani hawa? Geoffrey Nyange Kaburu kutunyima ubingwa sisi. Ndio kilichofanyika msimu cha Mangungu. Sawa? Na wale ndio walikuwa msimu wao wa mwisho. Sio madaraka, msimu wao wa mwisho kudumu Simba. Msimu uliofuata walikuwa mahabusu. Yeye na mwenzake Aveva. Simba na kuwa bingwa wao kwa mahabusu yani. Hata mpira wasikili hawaangalii. Wanasikia tu Simba bingwa. 2019 Simba bingwa. 2020 Simba bingwa. Oh, bado wako mahabusu. 2021 mwaka wa 4 ndio wanatoka. Yaani wanashuhudia ubingwa wa mwisho wa 4. Sawa, lakini wangekuwepo wale. Mpaka leo tungekuwa tunanyanyasika. Usitunyanyasika miaka 5 mpaka tungenyanyasika. Na huyu Mangungu, huyu tunanyanyasika hata miaka 10 kama ataendelea kubaki. Yaani huyu hafai. Yaani hata robo. Hafai kuchoma wala kulumagia huyu. Huyu nuksi. Anakaa anajibu jibu shiti tu. Wewe unafikiri kama sisi misimamo tuliyokuwa nayo sisi na wazee wetu wangekuwa hivyo? Yule saizi nakwambia yuko Kilwa akashachukua fomu saizi ya ubunge kwake. Saizi hayupo hapo. Lakini kwa sababu watu tayari anawapa 200 kule juu. Sisi tutakaa kupushi tukiona watu wamesinzia kwenye hili. Tunasema family hai, kwani tukiumia tunaumia peke yetu? Sisi tunaumia wote. Tukifungwa tunaumia. Kuna wengine kurudi nyumbani atakula awali. Wewe ushawahi kuniona mimi nalia? Wewe ushawahi kuniona hata siku moja nalia? Siwezi kulia kwa sababu naamini kwamba mpira una matokeo matatu. Na hata ulikuwa mpira kuna tokeo moja la mtu kapangiwa kushinda. Siwezi kuumia kwa sababu najua tayari kashapangiwa kuwa bingwa. Naumia nini sasa? Na kati mtu kashaamua kumpa mtu zawadi. Mimi natulia tu. Umeona bwana, saizi tunapushi wanachama kuliko kote matawi yote tuandamane saizi. Tuhakikishe tunadai fomu wilaya tujaze tuombe mkutano wa dharura. Haya, kama mwenzako hataki, anaogopa anasema hewala anasubiri msimu ujao. Saizi tayari anaambiwa kwa mchezaji fulani anatua, mara anatua Mabululu. Mama unaambiwa bwana Cristiano Ronaldo anatua Simba. Si unafunika tena habari ya Mangungu? Utajadili tena habari ya Mangungu? Unafunika kombe mwanadamu apite. Kwa mimi niwaambie tu wana Simba, tukihitaji Mangungu aondoke basi tuombe fomu wilaya tujaze. Tukishindwa kulifanya hilo, tusubiri kuendelea kunyanyasika. Na msimu ujao sio kudhamini timu 8. GSM anamaliza timu zote atabakisha 2 tu. Yaani atabaki Azam tu na Simba, zote anadhamini. Sasa piga hesabu akidhamini timu zote 14. Hiyo ligi sikashamaliza. Hizo 14 akikusanya na pointi ngapi? Yaani kabla hajacheza bingwa. Nani unaweza kumtoa hapa? Kuna timu iliyomkazia katika hizo alizozidhamini. Zote kapiga hizo nje ndani. Wengine wamepanga kikosi B. Alafu nategemea nini? Ndio maana hata finali yao FA walivyotutoa wale Singida tu. Nikasema nyuma mwiko kashachukua kombe. Hakuna finali, mimi nitaenda kuangalia finali ile. Na kati naenda kuangalia mtu anabeba kombe tu. Si umeiona ile Zanzibar? Hasa ile ilikuwa finali. Watu wanapoteza muda wao wanaenda kuganda panda kuangalia mechi. Yaani mtu na mwanae wanapigana, wewe unaenda kuangalia nini? Hasa hizo ngumi hizo. So wanajifurahisha hao.
Tuna mwanae
Mtu na mwanae tu wanapigana ulingoni, eti unaenda kuangalia ngumi, unakata kiingilio chako eti unaenda kuangalia ngumi. Hivi Mandonga wanapigana na mwanae, wewe unakata hela yako unaingia ulingoni. Mandonga yule anapigana na mwanae, wewe unakata hela yako unaenda ulingoni kuangalia nini? Mtu na mwanae. Wewe unajua nini kinaenda kutokea hapo? Kamzaa mwenyewe, kamlea, anamjua udhaifu wake, nikimpiga ngumi moja pale tu chini huyu. Wewe unataka wewe ukaangalie ngumi. Unapoteza muda. Kwa hiyo waliangalia finali ile Zanzibar wamepoteza muda. Haikuwa na ladha. Sawa, na nimeona hata baadhi ya wachambuzi walizungumza baada ya mechi. Tumeona finali ambaye dhaifu hii. Hakuna finali. Kwa sababu gani? Maana hawa wamekuja kuua ladha ya mpira wa Tanzania. Na ndio maana kwa sababu Simba heshima yake kubwa, tukitaka kufanikiwa msimu ujao tusishiriki ligi hii. Tuombe ridhaa twende Zanzibar. Hapa CTFF, kule sikuna ZFA. Sawa, shirikisho la kule, twende kule. Tukakuze mpira wa kule kwa Mzee Mwinyi, tuwaachie hawa wahuni. Waendelee kuchukua makombe yao kwenye mabwawa hapa, wakaendelee kunywa supu zao za mchongo. Ah, leo umekunywa supu ya ngamia, kesho utakunywa supu ya nini?
Simba.
Ulikunywa sana ya ng'ombe. Sio Simba, watakunywa mpaka simbilisi.
Bwana Feitoto anawaduaza sana, mara Yanga mara Simba. Simba nanyi mmemhitaji? Kwa upande wako vipi? Kwa wakati huu unadhani ni wakati sahihi wa kumhitaji Feitoto ama mjenge kwanza timu malize migogoro yenu ndio mwanze na Feitoto?
Unaambiwa siku zote ndani ya nyumba ukiona baba na mama wanagombana, mgeni amekuja. Kwa sisi lakini waweledi, leo wale sio kwa mweledi hawezi kujua somo hilo. Hilo semina hiyo kwa wale ambaye wanaojielewa. Ukiona mgeni amekuja, mlikuwa mnapigana kabisa kupasuana. Mama atavaa shungi, ataficha yale manundu yake.
Na wewe utaachana na ile habari, mnampokea mgeni, mnacheka tena, mnaandaa kabisa tumnunulie nyama gani. Sawa? Kinapikwa chakula, wageni wanakula, mnaongea, mnafurahi. Kesho mgeni akiondoka tu, yule anavua mashungi yake na nyinyi mnaingia tena mlingoni, zinaendelea kupigwa. Hao waeledi, lakini wasoko waeledi hivyo vitu hawezi kufanya wao, muda wote show show, huyo mgeni arudi yule. Sababu anajua kwamba yeye ndo kasababisha nyinyi mgombane. Kumbe mna ugomvi miezi mitatu iliyopita. Lakini kaja akakuta ugomvi, hajui hizo siku za nyuma kama mlikuwa mnagombana. Kwa hiyo ule ugomvi anajua kaja akausababisha. Kesho tu anaondoka au siku hiyo hiyo anaweza kaondoka. Halali hapo. Harudi tena huyo. Kwa hiyo mimi naamini wenye mamlaka kusajili wataendelea kusajili. Sawa? Lakini sisi vita yetu kubwa yule mwamba tuache.
Kwa upande wa wenzenu wanafanya vizuri, lakini makocha kila siku wana madirisha. Nyie bado mpo na yule.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.